Hapa niko na mheshimiwa anaitwa Nimrod Mbai. Utasalimiana kwa kifupi. Unajua hawa wageni ni watu wa heshima. Nyinyi hamwezi wave hapa. Mnazungumza tu kwa kifupi, mnajiintroduce alafu tunamalizia. Karibu.
Asante sana ndugu yangu Bogoyo. Your Excellency the Deputy President, wananchi wa Kajiado North, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Tusalimiane. Mungu yu mwema na kila wakati. Asante sana. Mimi ni rafiki yenu, naitwa Nimrod Mbai, ni mbunge, nimechaguliwa kwa chama ya UDA huko Kitui East Constituency. Mbunge yenu ni rafiki yangu sana, na tumemleta tu kwa sababu anafanya kazi mzuri, na sisi na yeye ni vijana ya Riggy G na tunafuatana Riggy G ndio aendelee kutulea. Naomba niseme jambo moja peke yake, Your Excellency. Kuna watu wanang'ang'ana na serikali yetu na kuna makosa imefanyika. Watu wanafikiria kesi ikienda kotini ati itupiliwe mbali ama kitu ikataliwe, sheria imetengenezwa na William Ruto. Tuko na mkono tatu ya serikali. Tuko na executive ambayo William Ruto ndiye anaongoza na itengenezangi sheria, kazi yake ni kufanyia wananchi kazi. Na tuko na legislature ambayo mahali ndio tunakaa sisi, ndio tunatengeneza sheria, na tuko na judiciary ambao ndio wanaamua kule kotini. Kwa hivyo kama kuna kitu kimeamuliwa na koti ya kwamba iko na shida, sio shida ya serikali ya William Ruto, ni shida ya sheria ambayo imetengenezwa na bunge, na sisi hatutaki vita na bunge. Kwa hivyo sheria irudishwe, tuunde sambamba, ikae mzuri, ndio kazi ya William Ruto ipeanwe, iendelee bila kupingwa.